You must also weigh the grace ambayo Mungu anaenda kufanya katika maisha yetu. Bwana asifiwe. We are going to have a very important moment in the presence of the Lord this week, and the Lord will bless all of us, and I'm sure the Lord will give us grace, and all of us, we are going to have an opportunity of the great visitation from the man of God. Somebody say amen. I want to talk to you shortly in the few minutes ambapo naandaa ground kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Apostle Patrick, who is coming to be with us for the whole week. Now I'm preparing the ground for him. So I want to talk to you shortly about the enemies, ambapo mimi sitatoka kwa ile subject nimeanza inaitwa the enemies of occupation, the enemies to occupy every place. I want to tell you one statement ambayo is very important. As we live in the face of the earth, vile tunavyoishi katika dunia hii ya Mungu, number one thing you must understand ya kwamba every place you want to occupy, it is already occupied. Am I right? One way or the other, the places where you want to occupy, be it in business, be it in family, be it in everywhere, but every place you want to occupy under the face of the earth, kila mahali pale where you want to take control, either it's business, even the family you are coming in, katika jamii ambayo unaingia, either in marriage or you're marrying from the same family, you must understand those places are occupied. How are they occupied? They are occupied in many senses. They are occupied, they are gods of that particular place who must have been there before you came. That's why the Bible says, and God told Abraham, in the land that I give you today. It was an opportunity that Abraham had time to travel in the land of Shechem. The Bible says, and God told Abraham, listen to me very carefully. The place where you are going to occupy, there are some Canaanites who are staying there. And these Canaanites, they have already built their altars in that place. So it is upon you, Abraham, that I have given you this opportunity that in that place where they have occupied, I want you also to go and occupy. Bwana Yesu asifiwe sana. That there is nowhere, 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 nowhere under the face of the earth. And that the Bible says, and God told the children of Israel, I shall drive the nation that are occupying the land of Canaan. And this land of Canaan, the Bible says, and God said, I shall drive them out. After I drive these people out of that place, you shall occupy it. But there are conditions. When you shall arrive there, there are those enemies, greater ones, I have removed them. Greater enemies, I have taken them away. But the smallest nations, I have given you opportunity to fight them. The greatest opportunity I have given you is to fight them. So today, among the enemies, the Amorite, the Girgashite, the Canaanites, the Jebusites, and many of the enemies who were seven stronger enemies who were occupying the land. You ask anybody in business, there is no business. Right now as we are talking, there's a petrol station being built here. Behind us here, there's another petrol station. Ahead of us here, there's another petrol station. All of them, they are scrambling for business. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukikuja hapa kwa Dennis kuna soda. Ukienda next place kuna soda. Ukienda the other place kuna soda. Ukigeuka the other side kuna soda. Yani kila mahali pale ambapo watu wapo, hakuna mahali ambao they are not occupied. In other words, kila mahali they are occupied, only there are people who are disobedient in that place. That's why God says that these nations which were occupying this land, I shall drive them out of this land so that you can occupy. The reason why I am driving them from there, one, because these are idol worshippers. And I, the Lord, I do not encourage idol worshippers to worship other god outside me in the land that I've given you. So if you are coming, number one, in the same place I have given you opportunity, make sure you drive those nations out. One nation, it is that nation which you call familiarities, because you cannot be familiar in a place and you expect to make any change. A place where you are too familiar, change is very hard. But a place where you see it's new, you can make a change. Bwana asifiwe sana. Can make a change. Kwa neema, kile kinasumbua zaidi katika maisha ya watu ni kutozoea na kutojua kwamba familiarity ni shetani ambaye huwa anakuja anateka kiti chake katika maisha ya watu. So every place, nataka niwaambie hivyo, every place, every place Business wise, family wise. Sometimes I keep on saying, giving like an example. I give like a fan. Kwamba Esther was not married. Esther, she was just a young girl. But in the kingdom of King Xerxes, the Bible says Esther in the same place, Esther akaambiwa kwamba this place now I am giving you an opportunity. There was another woman in the same house. But the Bible says this woman who was there, she disobeyed, alikataa kutii mume wake, who was the husband. She didn't obey the man. She didn't obey the husband. So the Bible says, and this woman was driven out of that house, and then Esther occupied. So there are places, there are businesses, there are opportunities. Bwana Yesu asifiwe sana. Not that they are not there, not that they are empty. Like now, Sahi Kenya, we are in a very serious campaign mode. Very serious. Nakuru Town constituency, East and West, sijui inaitwa West East, na Kenya presidency, governor. People are jostling, people are campaigning, people are going to look at one single mistake, one single opportunity, one single weakness of the incumbent. Wanauliza kwamba what is your weakness? So that is how it happened. Every place, every place, every place. So even as I say this afternoon ya kwamba kila kitu ambacho Mungu anataka kufanya juu ya maisha ya watu, cha kwanza Mungu anaangalia roho ambayo inaitwa familiarity is also, which was the Hittites. The Hittites walikuwa na roho ya mazoea. Roho ya nini? I say roho ya nini? Shetani number one ya kuhinder the miracle that you want to experience in your life, number one greatest enemy is familiarity. Is what? Familiarity. The greatest satanic enemy that hinders the power of God, hinders God, hinders the presence of God, hinders the grace of God, number one, is the spirit of familiarity. When it is in around your life, you become too familiar that you know what will happen next. God will never give you any single thing that can be able to be identified with you. So another enemy today we are dealing with is a spirit of familiarity. Spirit of what? Nasema spirit of what? Familiarity. What is the spirit of familiarity? Unaingia katika mahali pale pa occupy, and after sometimes you have fought a very big far battle, umeng'ang'ana, umefanya kila kitu, baada ya kufika kule mahali umeoccupy, unazoea, unapunguza ile neema ambayo originally ilikupatia mamlaka ya kuoccupy the land. Because there are times maybe you prayed for your business. There's a time you fasted for your business. There's a time that you cried God, you gave sacrifices for the same. There's a time you committed yourself so hard to God. That's why you find somebody can tell you today that God has spoken to me. Mungu ameniambia nifanye kitu fulani. After amepata kitu fulani imefanyika vizuri, anarudi anageuka anasema sikusikia vile Mungu alisema, but I want to change. When one man was telling me that I want to look for money now, and I was asking if originally you had already agreed with God that God is your inheritance. The Bible says, and all the Levites, that God shall be their inheritance. Altars are the place where they should work. Bwana asifiwe sana. And you start to admire. Kuna watu wana admire vitu vya watu, baada ya kuadmire wanaacha kile Mungu aliwaitia, because Mungu hukupa neema kwa kitu fulani ambayo unafanya. Hukupa neema. Kama umekuitia kwa biashara fulani, anakupa neema. Lakini ukichange, when you change to another business, God cannot be there. God, you are alone. You must sustain it alone. So familiarity is a satanic spirit that reduces the aggressive spirit. Why? Because that time you were coming to occupy the land. The Bible says when they were coming out of Egypt, they sang a song of praises. Waliimba nyimbo za sifa ya kumtukuza Mungu, ya kumuinua Mungu. Wakasema how awesome is God. Wakati waliona the Egyptians walikuwa drowned kwa the Red Sea, they sang and said the power of God has already taken them. After a while, the same people who sang about the power of God, they changed tune and they started again cursing God, and they doubted him, because familiarity brings doubt. Brings what? I said familiarity brings what? Doubt. And that's why unakuta kwamba wale watu umekaa na wao kwa muda mrefu, you want to pray for them. Hey, what about the jokers? People want to joke around with God. Mtu anaokoka leo, kesho anaacha, anafikiria leo, yani anajichanganya changanya tu, anaona kama anaweza. Familiarity Is when you know someone very well and you lose the admiration, you lose respect. Familiarity loses respect. Whatever you lose respect, no matter the age. Sometimes people refer to the head of state, no, not because of his age, not because his tribe, but because of the authority. But the moment you get so familiar, so familiar, familiar, praise the Lord. There are people who can be too familiar, familiar, and then they forget the authority. When you disrespect the authority, you can never receive anything from that authority. You didn't hear what I said. When you disrespect the authority, because familiarity, it gives you a grace, inakuondolea roho ya admiration. You cannot admire when you are too familiar. We are what? Too familiar. Kuna mtu unazoea ama kuna kitu unazoea, ukipatia mtu anaishika vizuri mpaka unaanza kuadmire. Somebody was telling me one day, akatuambia tumeadmire, si ni nini? Ni gari ama ilikuwa sema. Yani we could not, hatukuamini kama ni hiyo gari vile ilikuweko, tumeadmire sana vile iko, hatukujua kama inaweza kuwa maintain ni ile ile. Why? Because every time kile ambacho Mungu amekupatia, kitu cha kwanza lazima uwe na respect juu yake. Respect ya nini? Umeiona nguo umenunua bei kali, alafu mwingine yeye anaidharau, anaishika hivi, anaishikashika hivi. Mpaka unamwambia tafadhali, please. Unaona? Mtu anakaa anaingia kwa Mercedes, anataka kuendesha kwa mapotholes, anataka kuendesha kwa mashimo, anataka kuendesha anywhere. Mpaka unauliza, did you know? Until you lose that grace, until you lose that one, because a time that you have no admiration, no respect, you cannot respect. Where's heshimu? Where's heshimu? And that's why unaona Mungu wakati alikuwa amemtokea Elijah akiwa kwa cave, Biblia inasema kwamba kwa ngurumo na mtetemeko Mungu was not there. Mungu was what? Hakukuweko. Kwa mahangaiko na, yani walimzoea, because when God came to visit the children of Israel from the mountain, walipomwambia Musa kwamba leo tunasema tuende na wewe. Yani walimzoea Mungu Musa to an extent, wakamuuliza wewe ndio unasifanyaga unaonaga na Mungu kila saa. Huyo Mungu tunataka na sisi kumuona leo, tujue mahali yuko. Musa akamwambia no problem brother, amuogagi lakini leo muoge, kesho tunaenda. Kesho tufanye? Before they arrived even the foot of the mountain, Biblia inasema kwamba at that time God had not arrived. Ile radi zilipiga na vile kulitetemeka, everybody was on the run. Wakamuita Mose akamwambia, please let us agree from today. Kuanzia leo tumekuamini, you can continue. There is no generation which was as bad as the children of Israel. Wanamuona Mungu amefanya mambo makubwa, in the next minute they are complaining. And this is a generation we are living in that people are ever complaining. That's why even in the systems of democracy in Africa where people are, people complain. They are never tired. Hiyo complaint iko hata kwa nyumba. Bwana asifiwe sana. I was in Tanzania the other day. Some ladies came and they are widows, all of them, almost all young, young, young widows, and then divorced, what, what, what. Mmoja ana regret anasema ya kwamba I never knew the importance of a man, though he was a drunkard. Sikujua umuhimu wa huyo mtu mpaka siku ile alikufa. Nikafikiria mimi ni mrembo sana, ninaweza olewa in the next 2 minutes. Why? Because there is no grace. God had the grace for that particular person. Maana kila mtu duniani Mungu huinua mtu ambaye anaweza kumvumilia. Bwana asifiwe sana. Ukipewa mtu, kuna mtu utapewa akuhangaishe. They said, I cannot understand. Nikamwambia, you can never understand. Mwingine akaniambia, look at my beauty. Lady, she's so beautiful. Figure, good figure, good figure, figure. To an extent ya kwamba you think, well, mtu kama huyo season yake inaruka. Anaona kama ako soko. Ako nini? Ako soko. Wakati mtu wa kweli amekuja kumtongoza amuoe, amemzoea. Au wenye wako na yeye. Mwenye ako na yeye hako hapo, anataka kumuoa, anamdharau, anasema mume wangu anatoka Japan, mume wangu anatoka, mimi siwezi olewa sio na kabila fulani. Especially wale wanasema kwamba mimi siwezi olewa na kabila fulani, siwezi olewa na mtu ambaye hajasoma. Kuna ndugu alisema hiyo mpaka akazeeka, akawa 52 years. Akasema unajua wasichana ambao huwa not learned, ambao unaona I want a degree. Actually, the minimum, this guy had a PhD. And the minimum one I can marry is maybe masters. Na nikampata akiwa na degree kama amemaliza maybe aende college, aende college. Unajua watu ambao hawajasoma akili yao, to reason with them in the house is very hard.
Brother aliongea hiyo maneno akiwa 30. My brother, this guy survived mpaka 52. Juzi ndiye amezaa watoto wakifuatanaga kama stairs, bibi akavutwa kazi. Akaambiwa we cannot give you leave ya 4 months na hata hatujahema tukupatia another 4. Who going to pay you for 8 months without any? Akaambiwa kwenda kabisa. Today the man is struggling. Let me tell you, roho ya mazoea ni mbaya Reremoi, kiwango ya kwamba haitakupa nafasi ya kuheshimu hata yule mtu ambaye ako na muujiza wako. Did I tell you one day I was preaching in Eldoret, msichana akakuja mdogo mdogo, ako kama msichana wangu Naomi, kadogo hata kana mwili Naomi hata ni mnono, mdogo hivi, amevaa sports shoes. Sports shoes na sports shoes tu, unajua wakale vile wanavaa sports shoes ovyo ovyo mchana usiku, si ndio? Si ndio? And they are athletic, si kweli? Na ujui ni matajiri sana. Huyu msichana akakuja, tulikuwa tunaitisha sadaka, akasema somebody who wants to support God. Msichana watu wakachukua tubasha kama hizi, wakachukua tubasha kama hizi. Wale wanachukua, ukiona kama Jerima akichukua, unakuwa kushinda, si anaweza toa hata 2000. Jerima hata 3000 hauna. Akasichana kakakuja smaller and shorter than Naomi. Akakuja na yeye akasema, pastor na mimi nipatie bahasha. Kaambia hivi. Akasema hapana, hamna ingine kubwa kuliko. Nikaona sasa kwa sababu hii kanisa ni wale wanafanyaga deliverance continuous, sasa wazimu mmoja amekuja anataka kujaribu imani yangu. And that's what I'm telling the truth, that's how I nikasema, nikamuuliza unasema nini sister? Akasema hapana, pesa bahasha hii haitoshi. Amevaa sports shoes na skati yenye ina akili, si unanielewa? No, ilikuwa jeans yenye ambayo imeparara na sports shoes. Nikasema Jehova, sasa nitaanza deliverance na mimi mwenye deliverance yako, pastor mwenye deliverance anapenda hiyo vioja, yuko hapa. Nikasema how am I going to deal with this one? Nikamuuliza unasema nini dada? Nikamuuliza asha moja, unaweza nini? Hakuna bahasha. Mmoja akaleta amokari envelope ya ile ya fiber ile kubwa, akampatia. I'm telling the truth. Wakati msichana alienda tu hivi na kibeti yako nayo, wacha hii yako faith ni ya mamilioni. Kibeti anajua sio maatleti wanakuwa na roho gani pia. Wako na roho ya umaskini umaskini, though they are very rich. Have you ever seen that? Nini? Lifestyle. Okay, no, foundation. Misingi. Hawakuzoea kabisa. Mtu huyu mchana ako na kibeti ambayo kimeparara hata ukiona ya kama kina faida. Unanielewa? Kumbe ni akasoma nguvu kule nyuma, akakaa kwa kona, akatoa hela, akawekelea kwa bahasha. So wakati watu wanarudisha bahasha, he was there. Nikasema mimi sitaki shetani, let me stay there. Collect the offering, let it stay there. Tutakutana baadaye. Do you know after the service when I went to the office, the pastor now alipomana hizo bahasha zikafunguliwa tu hapo hivi. That lady alikuwa ameweka 250,000 Kenya shillings. Wacha hao masababu wamevaa tai. Sisi tulizoea wenye tai ndio wana pesa. Kumbe wenye slippers na sports shoes ndio wana pesa sana. Roho ya mazoea. I repented for the first time. Nikaambia Jehovah, forgive me forever. I will never dharau mtu. I respect anybody, anytime, anywhere. I don't care who he is. Because maana roho ya mazoea unaweza dharau. Unaweza dharau. There's one sister one day, when we were studying in the church one day, she had many, many problems, many problems. So one day she came here, hapa hapa kwa hii kanisa. She came to the service. Akaniambia, pastor, nataka kukuona. Akasema, ehe. Sasa yule ni wale mwenye anataka kuniona nimpe so ya kwenda nyumbani. Kamwambia ningoje kidogo. She stayed for long. Let me tell you, I'm telling you, if you don't know, if you don't, roho ya familiarity is a demonic spirit that nobody can ever take it out of you until you take it yourself. Ni wewe tu ndio utaondoa roho ya mapepo ya mazoea, maana usipoiondoa Mungu hawezi kukuondolea. God can never take the spirit of familiarity from you. It is you to take the spirit of familiarity out of you. Unasema how familiar? Because familiarity inajaa madharau. Mtu vile ulivyomjua unafikiria ndivyo alivyo leo, si ni kweli? Ai. Vile ulimjua mtu ndio unafikiria huyo mtu ndivyo alivyo leo. Hapana, mtu hakuagi hivyo the same same. Lazima kuna kipindi mtu anabadilika. Mungu anamsaidia because God anachukua mtu from one glory to another. This sister came, tukakaa hapa, tukamaliza lunch hour saa 8, saa and she was so patient.
And that's another second repentance I did. Akaniambia, "Pastor," I knew her almost a year, we were trying to support her. When she came in, akaniambia, kakona kuna kikabasha kwa mkono hivi. Akaniambia, "Pastor, nimekuja niombee, nataka nibariki. Nashukuru Mungu. I want to give my tithe." Ehe. Saa hiyo nikafufuka, sema nikafufuka. Nikaona mahitaji imeniondokea, huyu wa matatizo ameondoka. Mtu anaweza kuwa na matatizo leo, kesho Mungu akamsaidia akainuka sana. Roho ya mazoea na madharau ni roho mbaya, maana madharau ni roho ya shetani, huwa inaondoa heshima, inaondoa heshima. Madharau ni roho ya kishetani. When you refer to somebody, there is either about his name. Kuna roho unaweza kuwa nayo ikuso. When that lady came, prayed for them. Nikasema kati ya wote wanaotoa tithe na huyu anatoa, okay fine. Saba, katika jina la Yesu ukumbuke mtumishi yako. Nani hata hakuwa na maneno mengi, akaniambia, "Pastor, asante Mungu." Na she was patient kutoka saa 6 mpaka saa 10. The same time with the way we support, the same time mpaka saa 10. Kuangalia kwa envelope, she had given 5,500. Nikapiga magoti, nikarepent, nikasema, "Jehovah, if you can deliver me one more time, I am ready for deliverance. Roho ya madharau naomba katika jina la Yesu iniondokee." And that's why even this church I have never, siwezi kuzoea mtu. Sijui kile kinaweza fanyika leo. Mtu anaweza toka hapa nje 1 minute, the next minute is a billionaire. I don't know. But God can do anything, anytime, anywhere, any second. God has no formula of blessing anybody. God can bless a man when your foundation is steady, ready, prepared, that it can never sungushwa from your life. God can bless you. I said God can bless you. Roho ya mazoea ni mbaya. Mpaka Yesu kwao nyumbani, his own brothers, ndugu zake waliozaliwa na wao, maandiko inasema he never manifested any great power where he was born. Why? Because the demonic spirit. Ndio unaonaga kila hata wahubiri, even preachers, they are running away from their home places where they were born. Unafikiri kuna mhubiri ameexcel kwao? Ukiona mhubiri ameexcel kula alizaliwa by blood, ujue ya kwamba kuna mapepo amepigana. Maana kuna watu wanapitaka wanasema, "Ah, ule ni ule kijana. Siku hizi amekuwa mhubiri na vile alikuwa mwizi." All right. Okay. Huyu msichana amezalia nyumbani watoto 25 na siku hizi ndio anaimba kwaya. You are unable to, because people don't know God changes men. Unanielewa? Wanadamu wanapenda mahali walikuwekelea hapo hapo hapo. That's why you see many people have never reconciled themselves that William Ruto is the deputy president of the Republic of Kenya, because si unasikia kuna kijamaa walilelewa naye huko Nandi anaitwa sijui nani Aramu.